Bani. Oh. Siku ya pili hiyo. Ndo tubile na kemeshi. Bachona babwankubwa pala.
Yakobo alibishana na malaika usiku mzima. Yakobo alibishana na malaika usiku mzima. Sitakuacha mpaka unanibariki. Sitakuacha mpaka unanibariki.
Nikupe nini Yakobo?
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 Sitakuacha mpaka unanibariki.
Nikupe nini Yakobo? Yakobo. Nikupe nini Yakobo? Yakobo. Nikupe nini Yakobo?
Sitakuacha mpaka unanibariki.
Nikupe nini Yakobo?
Sitakuacha mpaka unanibariki.
Nikupe nini Yakobo? Yakobo. Nikupe nini Yakobo? Yakobo. Nikupe nini Yakobo?
Sitakuacha.
Nikupe nini Yakobo?
Sitakuacha mpaka unanibariki.
Nikupe nini Yakobo?
Sitakuacha.
Tu kidogo tu kwa yale ambayo kwamba tulikufa pamoja na Kristo, vile vile tutafufuka, na tukivumilia mpaka mwisho tutatawala pamoja naye. Wapendwa ndugu, wapendwa dada na wote ambao mmekuja kuambatana pamoja nasi, Tuliambiana vya kutosha. Tuliambia kwamba mpango wa wokovu wa Mungu ni lazima uwe na sehemu husika na uwe na watu maalumu na mamlaka na utumishi ambayo Mungu ameiandaa kupitia Yesu Kristo kwamba ifanye hiyo kazi. Na watu kule walikuwa wananong'onoza, wanasema, wananong'onoza, wanauliza sasa yeye vile ni mtume? Hapana, mimi siko mtume. Napaswa niwaambie ukweli. Mimi siko mtume, lakini nimewekwa wakfu na mitume. Mimi siko mtume, hapana. Mimi si mtume, bali niliandaliwa na mitume. Na ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7, watakaorisi katika ufalme wa mbinguni, bali ni wale ambao wanaofanya mapenzi ya Baba yangu aliyenituma. Na tuliambiwa mapenzi ya Mungu ndio Yesu mwenyewe. Yeye ndio alikuja kushuhudia mapenzi ya Mungu waziwazi. Kwa hiyo kana kwamba kila kitu ambacho Yesu alifanya na aliamurisha wa mitume wafanye, kile ndio mapenzi ya Mungu. Yesu alifanya mambo mengi. Maandiko yanasema kwamba yangaliandikwa yote, Biblia isingeweza kubebewa hii. Kwa hiyo Yesu alifanya mambo, na yale ambayo aliyafanya, baadhi ya moja ambayo aliyafanya na baadhi mengine akaambia sasa wa mitume mfanye na hii na hii na ile njoo ambayo wa mitume wanafanya leo. Yesu alifanya mambo mengi tu. Alitembea juu ya bahari. Mimi sitawaambia leo kwamba na mimi nitatembea juu ya bahari. Nitatembea juu ya bahari. Tatu wanaweza wakakula kweli. Unaona kisi ilivyo? Kiroho Yesu kimwili Yesu alifufua watu wakaonekana. Lakini kiroho watu wanaweza wakafufuka kama nilivyowaambia, wasioamini watakapoamini hapa tunapoishi, hata katika miliki za wafu watu wanaendelea. Wokovu wa Kristo unawezekana hata katika miliki za wafu, kwa sababu hakuna kitu kilicho na nguvu zaidi ya Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Aliposhinda Yesu Kristo, siku ya kesho tutasherekea hiyo, alionekana kuwa ana uwezo, ana mamlaka juu ya kifo. Kwa hiyo kifo na mauti havina tena nguvu juu ya Yesu Kristo. Yeye ana uwezo juu ya yote. Kwa hiyo ni swali tu la kumwamini, kumsikiliza na kumwamini. Ukisoma kwenye Injili ya Yohana sura 11 utakuta kwamba kuna historia ya Lazaro, dada yake, kaka yake na Maria mtu wa Betania. Dada yake mmoja alimwendea Yesu siku Yesu anaingia hapa, anamwambia Bwana, ungekuwa hapa kaka asingalikufa. Yesu alimwambia wazi, unaamini kama mimi ndio ufufuo? Akasema ndio naamini, lakini sio leo. Akasema unaamini kama kwanza mimi ndio ufufuo, mimi Yesu? Asema ndio naamini. Yani alikuwa naamini Yesu kweli ni ufufuo, lakini hakukuwa naamini kwamba Yesu anaweza kufufuana pale pale. Kwa sababu ya huo vigezo maalumu alivitimiza. Sababu alimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, alienda kwenye huduma maalumu ambazo zinahusika na kupana vibali vya kimbingu, ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho. Alikula mwili na damu ya Yesu Kristo ambavyo vinampatia uzima wa milele. Alidumu kufuata. Tulishiriki naye kila mara kwenye ibada. Alikuwa kwetu mama mkarimu sana. Mara mingi watu tunapoongea hivi, wakati mtu ametoweka, sema basi ushakuwa mtu anasema kwamba alikuwa mbaya. Lakini lazima tushuhudie kitu kimoja. Mimi nawaambia ukweli, huyu mama huyu, hawa wetu watumishi wengi hapa wanamjua vizuri sana, kwa sababu alikuwa na vijana wake ambao walikuwa naimba kwaya. Sasa hivyo kila mara tukitoka kwaya tu watu walikuwa naenda kwake kule, tunakula mitewe, tunakula rowe, tunakula nini, na hata sema kitu anatulia tu. Kila mara alikuwa anafurahia watoto kufika kwake, vijana wengine kufika pamoja na watoto wake. Alikuwa mama, alikuwa mtiifu sana. Kila kitu cha kanisani akiambiliwa alikuwa wa kwanza kutimiza kile. Sisi tunajua ile ni binadamu, alifanya dhambi na makosa, kwa sababu hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Lakini Baba anajua moyo wake. Unajua mbale aliongea kanisa la Kristo. Alikuwa anaongea kanisa la Kristo huyu mama. Kwa sababu walimwambia kule, oh waya taole kanisa hapa neo teleo. Sasa aliponiona tu navalia sare yake, hey, kumbe Mungu aliona, asema Mungu yupo. Na yuko sehemu, na yuko pale ambako kwa watendakazi wake. Wapendwa wangu, ile ndio tulikuwa nayo. Tumkubali Yesu Kristo, tumfuate, tumfanye kuwa sehemu ya maisha yetu. Twende pale kwa wale ambao wanapewa mamlaka. Niliwaambia na kuwashuhudia ni kweli.
Serikali ambayo itatawala pamoja na Kristo haitatoka sehemu nyingine, ni muutume tu. Maandiko juu nasema, sio mimi. Watu ambao watatawala pamoja na Kristo kama wafalme na makuhani wataandaliwa na utume, kwa sababu tunajua lazima tuambie na hili, tunasubiri Yesu aje. Atakapokuja Yesu atafufua watu wale ambao watafufuliwa mara ya kwanza, kwa sababu kuna kufufua aina mbili. Wale ambao watafufua mara ya kwanza ataenda nao, ataenda kuwaonesha mbele ya Mungu kwamba hawa ndio walikuwa watiifu na walitii neno. Baada ya pale kutakuwa harusi ya mwana kondoo mbinguni. Mungu atampatia Yesu ufalme. Yesu atakuja kutawala hapa duniani. Itaitwa miaka 1000 ya amani. Na katika ile miaka 1000 shetani atakuwa amefungwa. Baada ya hiyo miaka 1000 Yesu atarudisha ufalme tena kwa Mungu. Ase Baba, nimetawala. Shetani tena ataachiliwa. Atadanganya watu, atafanya ziki kubwa na mambo mengine. Baada ya pale Mungu atafanya hukumu, atafufua watu wote. Nasema watu wote watafufuliwa hiyo siku, na watenda zambi, na wanani, na wasio wa Kristo, na wa Kristo, watu wote watafufuliwa. Baada ya pale kutakuwa hukumu sasa. Ndipo pale wanasema kwamba watu wa moto watakuwa mkono wa kulia na wengine mkono wa kushoto. Baada ya pale ule Bwana mwenye heri atasema, nyinyi ambao mko kwenye mkono wa kulia, nilikuwa na njaa mlinipatia chakula, mlinikaribisha nilipokuwa mgeni, nilikuwa nimefunga mlinitembelea. Wale waheri watamuuliza, Bwana, tulikuona wapi tukakupatia chakula? Aseme mlipokuwa mnawatendea wale wadogo wa ndugu zangu, mlikuwa mnanitendea mimi. Wapendwa ndugu wa dada, kila mtu ajiulize leo unatenda nini? Tutakapotenda ile atatutia kwenye mkono wa kulia na tutaingia katika ile Yerusalemu. Kisha pale Mungu atafanya uumbaji mpya, ndio kutakuwa ile Yerusalemu mpya ambayo watu wataingia, wataishi milele. Ile ndio tunaamini. Kwa hiyo ili mtu atawale ni lazima aje ndani ya utume ili awe kuhani na awe mfalme pamoja na Kristo. Wapendwa ndugu, ile ndio tulinayo kwa ajili ya dada yetu. Dada Maua, tuseme kwamba mama, pumzika kwa amani. Kuna jambo ambalo nikapenda niongee, lakini kulingana na mazingira ya usalama na mambo mengine niko nashindwa kuongea, lakini nitaongea kweli na iwe kweli. Kuna vikaratasi vimeruka huko vinaonyesha miaka ya huyu mama, si vile? Sio miaka yake ya kweli ile ambayo mnaona kule. Hiyo ni kweli kabisa, tuongee hiyo. Mama aliishi kweli. Sisi kama kanisa tunamshuhudia alibatizwa akaidhinishwa. Huyu mama amekufa na miaka 83. Lakini mkiangalia kule ni miaka 70 tu. Amekufa na miaka 83. Alizaliwa 43 huyu mama. Alifanya mambo mengi sana kwenye kanisa letu. Huyu mtumishi wake, huyu mume wake ambaye mnamuona hapa, mtumishi wetu wa zamani sana, mzee wetu wa zamani sana. Sote hapa tuko matunda ya hii kazi kwa huyu mzee. Amebatiza wengi, ameandaa wengi. Sasa mnavyojua mke wa mtumishi anakuwa sasa anapokea wageni kila mara. Anatoa chakula, anatandikia wageni. Huyu mama alifanya mambo mengi sana ambayo mengine niko na shida hata kuongea. Na ndio maana anasema kwamba moyo wake na nafsi yake Mungu anaiona. Na kwa sababu alimrudilia Kristo, atamkubali. Atafufuka pamoja na Kristo ile siku. Na ataenda kuishi furaha milele. Ile ndio tulikuwa nayo tu. Tunaweza kuomba kwa wote, Mungu abariki neno lake kwanza leo hata milele. Amen.
Nenda ulu.
Vyote vitapita, tuziache dhambi zetu wapendwa. Vyote vitapita, vyote.
Hey, James. You want to lead them over there? Yeah, you got to lead us over there.
Jamaa kasa.
Zimasika na njoo ali hapa. Tunaona iko karibu na mwingine mtu ule pale pembeni. Waone kitu cha pasiki pale.
Akimale manga ntona songa. Aya so nya tena pikele mpa so.
Eh?
Akubo wa maake.
Kwa maji. Nito bale chini. Kwa chini. Kichwa kule. Basi bana mstari. Ndio la kama. Ende baki usambie lakini. Ende la kama kitu asikia.
Ndugu zetu na dada zetu, ndugu jamaa na marafiki na wote ambao wamekuja kuambatana pamoja nasi hapa, ni kwamba tunajua sote kwamba huu mwili ulitoka katika mavumbi na ni lazima tena urudi katika mavumbi, kwa sababu tunafahamia vema kwamba alipomuumba Adamu alipokosea, historia hiyo ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo utakuta pale inaandikwa vizuri sana kwamba Mungu alipoanza kushusha mambo yake
Urekodi za ulo Kiswahili. Tarudi longo.
Chikondanganya.
alimwambia Adamu, kwa sababu umesikiliza hayo
Wakonda ngini wane chipindi
Abyo tubyakecha.
maneno ya mke wako na mkafanya vile ukakosa kutii, basi kwa sababu wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi.
wabe kama ngimbe da olisiwa mose tushete bitolere
Changanya.
Kwa sababu wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi.
Nina wabo mwandu kuchanganya.
Lakini upendo wa Mungu haukuishia pale,
Uo ozina
wawesha.
kwa sababu amekosea
embwe.
Shine mpaka tu
basi njoo nimtupilie lote milele.
shina mbaka tu mbwa pana njwe hembwa
Hapana, alitupatia tena ingine matumaini yaliyo mema, kana kwamba tukimwamini kwa siku moja hata kufa
Bidangi kata lakini.
nangi wono
kwa mwili haitakuwa tena. Watu watapata miili ya milele, watapata miili ya kuishi
technicien ole onichi lola bila
umilele. Kwa hiyo lazima tutimize hiyo ahadi kwamba mwili wa dada yetu umerudi katika udongo.
Kubilwa bro. Ondi tu ni mongole na ni ele fongo. Ele bili a ele
ele plenty
Sasa tunarudisha mwili katika udongo, udongo kwa udongo,
Eh. Oh.
majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi. Ila roho na nafsi yako tunairudisha katika upendo wa Yesu ambaye atakayeilinda na kuiongoza mpaka siku ya ufufuo hadi uzima wa milele. Amen.
Ini mpaka sasa.
Sasa Bwana atakuongoza na kukulinda na kukuchunga kwa kujua moyo wako kwa ndani kupitia matendo na mwenendo wako mpaka siku ile ya mwisho.
Niki yoko wala yini shinjo
Amen. Familia inaweza kuja kwa kuweka udongo kidogo ya kuandaa kabla hatujafunga.
Ele tete sasa.
Familia karibu na watumishi wao.
Nyumbani mwa Baba.
Shule kokote
Ol iyo ol
Aba bashiyana.
Eh. Ele ko de lo.
Bakota bashiyana.
Mara tikiti vijana bonga mbele Marekani samani
Eh.
Mungu Baba muweza, Mungu Baba muweza.
shimo ndako shida kina
Watumwa walikuwa Waisraeli, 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 watumwa walikuwa Waisraeli waliteswa sana na yule Farao. Watumwa walikuwa Waisraeli waliteswa sana na yule Farao.
Wakati lucha ipige pawa.
Walibeba mawe wakajenga nyumba, wakajenga nyumba kule Misri.
Oya. Ale owe.
Yenye ya nuhini.
Ale owe.
Gani?
Awa toto kwa mipa shana na ipige
Yaul.
Ale owe.
pawa
Tuombe.
Sorry.
Baba mwema wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunasema
awa
Ningi duru mutume ya.
asante na shukrani kwako kwa sababu ulituongoza hadi kufika mahali kama hapa.
Aya tili mahiti.
ina kila mwana ni maisha
Na mutume ya.
Baba, punde kidogo tutajielekeza manyumbani.
shugo kamera kamera kamera
Tunatamani kama tulivyoongea katika ombi kwamba ulinzi wako utadumu hapa, amani yako itadumu mahali kama hapa mpaka siku ile ya mwisho.
Kikara. Ikalala. Tumu sa.
Kama nongo ongela chwa chana shi.
Sasa fariji familia, gusa mioyo yao.
Tena masima pika mafesi shaki bila ngolo.
Familia na wote ambao wameguswa, wameacha kazi zao, wamekuja mahali kama hapa.
No na so chana mse. Sasa kama ndumba kwa lulu yenu.
Baba, uwaguse.
Kana kwa tachi ngupele.
Sisi hatuna malipo ya kuwalipa, lakini mwenyewe unajua ni kipi ambacho wametendea.
Hapana usaka sasa.
Vile vile wewe msaada kwa wahudumu ambao wanafanya hii kazi, wapatie moyo wa haki, wapatie moyo wa uaminifu kwa kile ambacho wanachokitenda. Bariki wote ambao waligusa mifuko yao kwa ajili ya kukamilisha hii kazi, kwa sababu tunatambua kwamba haikutendeka bure.
Hakika
Wamegusa pato zao, wamefungua mifuko yao wakatoa.
Bola na mwana itara elisha.
Baba, uwabariki. Bariki wote ambao wameshughulika kwa ajili ya kuandaa mambo ya ukarimu kwa ajili ya umati wote huu. Tunakuomba Baba uwaguse. Waliacha mida yao, kuna wale ambao walikesha usiku kucha wakitenda kazi mbalimbali, wote tunatia mikononi mwako. Bariki watendakazi wa nyumbani mwako ambao wamekuja sehemu mbalimbali ili waje waambatane pamoja nasi. Bariki mtume, kuhani, ushemasi. Tunakuomba yote ndani ya muungano tunaamini na waliokuwa ndani ya chemchemi za baraka.
Oh, no se
Kubali yote kwa huruma jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nubaki nanyi nyote. Amen.
Amen.
Ilimo kolona nyundo nicho la vile.
Kaita kuma. Imu kama wewe nkambe. Ndio hapana.
Sasa bono familia yetu ya mimi
Ya ukula. Tabei.
Ah.
Kila baada yelo ne mazishi.
Ni babile. Nase.
Ongea na shemeji obe.
Ya nase. Meja no uko. Ya nase.
Ongea na shemeji obe.
Kama chile tamu wa bila mu kwa we. Nan kabita tona kama.
Ongela muzima chubalele mana. Wewe sawa, ubuye. Ile mona.
Bisa jiji sasa chanyumba.
Kuinja ndi video
Bananifanya child support. Anafanya child support yake. But lakini mama saa hii anapenda sana nioe.
ulikuwa unalipia.
Sasa nitaoa nani? Mubembe kwetu sibaoni. Kubaona mpaka nipige safari.
Unafanya nini?
Hata tabu sijui Mubembe ni nani.
Video weka kwa video jama. Kama unamjua huyo hapa.
Konide.
Wale vile vile.